Na hii ni makala ambayo nimekuandalia kuhusiana na utaratibu mzima wa sensa inavyofanyika, na hii ni sensa ambayo itafanyika mwaka 2022. Sensa 5 zimekwisha pita ambazo zimefanyika, na hii ni sensa ya 6 toka kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar na kuzaliwa Tanzania. Sensa nyingine zilizofanyika huko nyuma ni mwaka 1967, 1978, 1988, 2002 na 2012. Nini maana ya sensa ya watu na makazi? Sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini na kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum. Kwa maana nyingine, sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu wote katika nchi kwa umri na jinsia, mahali wanapoishi na hali yao ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo, hali ya makazi. Takwimu hizi za msingi ndio zinazoweza kuainisha mahitaji halisi ya wananchi, ikiwemo makundi maalum yenye uhitaji maalum, kwa mfano watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, vijana na wazee, hivyo kurahisisha uandaaji wa sera na mipango ya maendeleo kulingana na uhitaji na mazingira yaliyopo. Sasa tuangalie nini umuhimu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Umuhimu wa kipekee wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni pamoja na yafuatayo: kuisaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025, mageuzi ya masuala ya afya na jamii, pamoja na ufuatiliaji wa ajenda za maendeleo za kimataifa. Taarifa za idadi ya watu husaidia katika mamlaka za wilaya katika utekelezaji wa mipango na maendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika na kusaidia kwenye uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Taarifa za msingi za hali ya kidemografia, kijamii na kiuchumi za idadi ya watu na makazi za mipango katika ngazi zote. Kigawio katika kukotoa viashiria vingine, mfano pato la mtu mmoja mmoja, pato la taifa, ajira na ukosefu wa ajira na kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi. Taarifa itakayowezesha serikali kujua ongezeko la idadi ya watu kwa mgawanyo na viashiria vingine ambavyo ni muhimu kwa usimamizi na mazingira na msingi wa utawala bora na ujumuishaji wa demokrasia. Takwimu sahihi za sensa zinahitajika kwa ajili ya ugawaji wa majimbo ya uchaguzi kwa ufanisi, kurekebisha mipaka ya kiutawala katika serikali za mitaa. Sensa ya mwaka 2022 kama zilivyo sensa zilizopita itatumia aina mbili kuu za madodoso: dodoso refu litakalotumika kuhoji asilimia 30 ya maeneo yote ya kuhesabia watu na dodoso fupi litakalotumika kuhoji kwenye asilimia 70 ya maeneo yote ya kuhesabu watu. Madodoso mengine ni dodoso la taasisi ambalo ni mahususi kwa ajili ya wasafiri waliolala mahotelini, nyumba za wageni na waliolazwa hospitalini, na dodoso la wasio na makazi maalum ambalo ni mahususi kwa watu wote wanaolala maeneo yasiyo rasmi, kwenye baraza za majengo mbalimbali, kwenye madaraja na maeneo mengine. Utekelezaji wa sensa ya watu na makazi hufanyika katika awamu kuu tatu kuu ambazo ni kipindi kabla ya kuhesabu watu, wakati wa kuhesabu watu na kipindi baada ya kuhesabu watu. Kipindi kabla ya kuhesabu watu. Kipindi hiki kabla ya kuhesabu watu kinajumuisha uandaaji wa kitabu cha mkakati wa usimamizi na utekelezaji wa sensa na nyaraka nyingine, utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu na uzalishaji wa ramani, uandaaji wa nyenzo yani madodoso na miongozo mbalimbali, uhamasishaji ikiwa ni mwaka mmoja kamili kabla ya sensa yenyewe, kuunda kamati za sensa, kufanya mikutano na wadau wa takwimu, kufanya manunuzi, kufanya uchaguzi wa aina ya teknolojia itakayotumika, kuajiri wadadisi na wasimamizi, usambazaji wa vifaa na kufanya maandalizi ya tathmini ya sensa. Kipindi cha kuhesabu watu. Kipindi hiki cha kuhesabu watu kinajumuisha kazi kuu na ya muhimu katika zoezi hili ya kuhesabu watu. Kipindi baada ya kuhesabu watu. Kipindi hiki ni baada ya kuhesabu watu, kinajumuisha uchakataji wa taarifa za sensa, uchambuzi, utoaji wa matokeo ya awali, usambazaji wa matokeo ya mwisho, uhamasishaji wa matumizi ya takwimu kwa watumishi wa wizara, idara na taasisi za serikali. Maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yalianza mwaka 2018 ikiwa ni kutenga maeneo ya kuhesabia watu, Kutayarisha nyaraka muhimu za sensa kama vile madodoso, miongozo, fomu za kudhibiti ubora na kufanya sensa ya majaribio. Kwa sasa maandalizi ya sensa inaelezwa imefikia katika hatua zifuatazo: kuandaa kitabu cha mkakati wa usimamizi na utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kutenga maeneo katika wilaya tano za mkoa wa Dodoma ambazo ni Bahi, Chamwino, Kondoa na Chemba, na wilaya moja ya mkoa wa Singida, Singida mjini. Kazi ya kutenga maeneo ya kuhesabia watu inaendelea katika mkoa wa Singida katika wilaya ya Manyoni, Ikungi na mkoa wa Dodoma katika wilaya ya Mpwapwa na Kongwa. Kufanyika kwa ziara moja ya kimafunzo nchini Kenya kwa ufadhili wa UNFPA ambao wamefanya sensa ya kidigitali hivi karibuni na kujifunza matumizi ya teknolojia ya kisasa katika kufanya sensa kwa mafanikio. Matumizi ya teknolojia hii itasaidia kupunguza gharama za kufanya sensa na kupunguza muda wa kutoa matokeo ya sensa. Kuandaa rasimu ya dodoso la sensa na nyaraka nyingine muhimu kama vile miongozo ya kufundishia, miongozo makarani wa sensa, miongozo wa usimamizi wa sensa na miongozo wa waratibu wa sensa mkoa na wilaya. Sasa ni yapi maswali yatakayoulizwa katika sensa ya mwaka 2022? Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ina moduli 14 ambazo zitatumika kukusanya taarifa za watu na makazi yao nchi nzima. Miongoni mwa maswali yatakayoulizwa yatahusu taarifa za kidemografia, umri, jinsi, uhusiano, hali ya ndoa, uraia na kadhalika. Maswali yanayohusu ulemavu, taarifa za elimu, maswali ya uhamaji pamoja na taarifa za Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Maswali kuhusu umiliki wa nyaraka za kitaifa, vitambulisho vya NIDA, Mzanzibari mkazi, cheti cha kuzaliwa, hati ya kusafiria na leseni ya udereva. Shughuli za kiuchumi, umiliki wa ardhi na taarifa za tehama, taarifa za uzazi wa vifo vilivyotokea ndani ya kaya, vifo vitokanavyo na uzazi, hali ya nyumba za kuishi na umiliki wa rasilimali mbalimbali, maswali ya kilimo na mifugo, mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini ni ipi tofauti kati ya sensa ya mwaka 2022 na sensa zilizopita? Katika sensa ya mwaka 2022 inatarajiwa kuwa na vitu vipya kama vile kutenga maeneo ya kijiografia ya kuhesabia watu katika ngazi za kitongoji, mtaa na upatikanaji wa taarifa za kitakwimu katika ngazi za kitongoji, mtaa, pamoja na kuwa na mipaka ya kudumu katika ngazi hizo. Matumizi ya vishikwambi yani tablets katika hatua zote za utekelezaji wa sensa kwa lengo la kupunguza gharama. Nyongeza ya maswali yatakayowezesha upatikanaji wa taarifa zaidi za kitakwimu ikilinganishwa na sensa ya mwaka 2012. Taarifa za kidemografia, umri wakati wa ndoa ya kwanza, maswali yanayohusu ulemavu, kichwa kikubwa, mgongo wazi, kifafa, mbalanga na usonji. Maswali ya uhamaji kulingana na mapendekezo ya International Organization of Migration. Maswali kuhusu umiliki wa nyaraka za kitaifa, vitambulisho NIDA, vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo, Mzanzibari mkazi, hati ya kusafiria, leseni ya udereva. Maboresho ya maswali ya shughuli za kiuchumi ikiwa ni pamoja na idadi ya kaya zilizoko kwenye sekta isiyo rasmi, umiliki wa ardhi na taarifa za tehama, takwimu za nyumba, orodha, hali ya umiliki na aina ya nyumba, maswali ya kilimo na mifugo. Nini matarajio ya ofisi ya takwimu? Matarajio ya ofisi ni kujipanga vizuri kwa kutumia rasilimali chache zilizopo ili kukamilisha kwa wakati shughuli zote za maandalizi ikiwemo kazi ya utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu katika ngazi ya kitongoji na mtaa, ambao ndio msingi wa kufanikisha sensa kwa ubora, uandaji wa nyaraka za sensa, uundaji wa vikosi kazi units kwa lengo la kugawana majukumu na ufanyaji wa sensa ya majaribio tarehe 29 Agosti 2021. Na hii ni sensa ambayo itafanyika mwaka 2022, na kama ambavyo umesikia hapo, sensa 5 zimekwisha pita ambazo zimefanyika, na hii ni sensa ya 6 toka kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar na kuzaliwa Tanzania. Kuhusiana na sensa na utaratibu wake, utofauti wa sensa hii na sensa zingine ambazo zimekwisha fanyika huko nyuma, basi ni wito kwa Watanzania kutoa ushirikiano kwa serikali juu ya kuonyesha utayari wetu wa kushiriki katika zoezi la sensa, na pale ambapo tutapaswa kutoa taarifa za kaya zetu Na jamii yetu na watu wetu na shughuli zetu, basi tuwe mstari wa mbele kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.